Hii ni azma ya serikali ya awamu ya sita ya kujenga mazingira mazuri ya kufanya kazi kwa watendaji wake, na hiki ni kipaumbele muhimu katika kutekeleza falsafa ya kazi iendelee. Magari haya ni sehemu tu ya jitihada zinazofanywa na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Imeazimia kufanya mageuzi makubwa katika kutoa huduma kwa wananchi. Mageuzi hayo hayawezi kufanikiwa ikiwa watendaji wanaohudumia wananchi hao hawana vitendea kazi vya kutosha. Vitendea kazi hivyo ni pamoja na vyombo vya usafiri ili kuwezesha kufuatilia shughuli mbalimbali zikiwemo na ukaguzi wa miradi ya maendeleo pamoja na ukaguzi wa shughuli zinazoendelea mahali pa kazi. Ndugu viongozi, magari haya ambayo nitagawa hivi punde, napenda kuwafahamisha kwamba yamenunuliwa kwa fedha zetu za ndani na ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alizozitoa katika maadhimisho ya sherehe za Mei Mosi mwaka 2023 zilizofanyika mkoani Morogoro, baada ya ombi lililotolewa na Mheshimiwa Rais wa TUCTA Mheshimiwa Nyamuhoja ambaye yuko hapa kwake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu kuwa kuna uhitaji mkubwa wa vitendea kazi kwenye idara mbalimbali ikiwemo idara ya OSHA. Leo hii tunafika hapa kushuhudia tukio hili ni katika utekelezaji wa ombi hilo la Mheshimiwa Rais wa TUCTA. Tumpigie makofi rais wetu wa vyama vya wafanyakazi. Ndugu viongozi, Mheshimiwa Rais wetu anatambua umuhimu wa usimamizi wa utekelezaji wa sheria za kazi, hususani kuwezesha kaguzi kwa lengo la kuimarisha mazingira ya kazi, biashara na uwekezaji hapa nchini. Na ni matarajio yake kuona idara za kazi na sehemu zote ikiwemo OSHA zinaimarisha utendaji kutokana na ukweli kuwa kwa sasa mtayafikia maeneo mengi zaidi ya kazi. Nirudie kusisitiza kuwa namna bora ya kuonesha shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais ni kuongeza juhudi katika kufanya kazi ya kutoaji ushauri, elimu na kuwezesha mazingira bora ya kufanya biashara.
ST Bongo, nyumbani kwanza.